Ndio una hela kuliko mme wako, imekuwa fimbo ya kuchapia mme wako, kana kwamba unaona hata vyakula ni wewe unaleta ndani, asante. Ni kweli watoto wanasoma, ni wewe mwanamke unatoa pesa, asante. Hata kama kila kitu kinachofanyika ndani, asante, lakini isiwe fimbo ya kumpigia mme wako. Tumejeruhi. Ninamshukuru Mungu, mama yangu ninajivunia sana, mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa Kiislamu, mama shujaa. Mama alihangaika na mme wake mpaka dakika ya mwisho. Mama na 69, baba na 78, mpaka nakufa na 78, lakini walishikamana. Baba alikuwa na wanawake wa nje, hata watoto tunaenda watoto wa nje, nakwambia ukweli. Lakini yule mwanamke ambaye alikuwa mke wa kwanza alishikamana na mume wake na ndiye aliyekusanya watoto. Je, wewe unaweza kufanya hivyo? Au itaishia kana kwamba gwe pommaloti? Hata ukimuona mtoto unaona kana kwamba unaona yule mdhambi mwenzio, maana yeye ndo aliyesababisha uchungu kwenye familia. Tunaweza tukafanya hivyo? Natamani tujifunze kisa cha baba yangu, natamani tujifunze. Mke shujaa wa kwanza amekusanya watoto zaidi ya 29, wako hapo wamemzunguka, wanamwambia baba, mama, baba amelala, tunajua kazi yako, tutasimama na wewe. Wewe utaambiwa hivyo na watoto wako? Watoto wale wa mke bi mdogo kule watakwambia hivyo kwamba mama, tutasimama na wewe. Ni nini ulitenda kwa wale watoto? Yawezekana kuna watoto wengine walishafiwa na mama yao, ukaolewa ukaingia ndani ya ndoa, ndoa ambayo tayari alishapata watoto mwenzio. Watoto wanajisikia uchungu, wanatamani hata kuondoka katika familia kwa jinsi unavyowafanyia. Alafu lengi sio ndio bego abana lalilera bana aba wakiondoka, akiondoka mme wako, watoto wanatamani kuingia uvunguni. Sasa mwenzenu, sio kusema wake zake wengine walikufa, wako hai, japo wengine walikufa, lakini alisimama kwa upendo na mme wake. Dakika ya mwisho anamwambia, mke wangu, ninakufa. Akamwambia, haufi mme wangu, ni matatizo nayopitia. Akamwambia, ngoja nikubadilishe. Akambadilisha vizuri nguo, anaenda nyumbani, anashangaa getini anaitwa na nesi, njoo umuone baba anajisikia vibaya, kumbe ameshakata roho. Je, mume wako atakuaga? Atakuambia kwamba ninaondoka, au anatamani uende mbali, alafu baada ya hapo ukute baada ya masaa 3 alishalala na hajakwambia kitu chochote. Natamani tuwe mashujaa. Natamani historia zetu zibadilishwe. Natamani tuitwe heri. Natamani mume wako akuite heri. Ninamwaga mume wangu, namwambia narudi masoko. Baba yangu analala saa 3 za asubuhi, shemeji yangu mzaliwa wa kwanza analala saa 3:37. Shemeji yangu ambaye ndo aliyemlea mume wangu. Baba na mama walikufa wakiwa wadogo. Mume wangu baba yake amekufa na miaka 2, mama amekufa na miaka 9. Amelelewa na kaka yake. Baba anakufa, kaka anakufa. Yawezekana mtu mwingine anasema lori mkikuruju ndosi bafwile bosa, bafwile kundume, bafwile kumyabo, ikwisa nkurumbirira kuna tukaungile fiki. Nataka kukwambia nimekufuata wewe ambaye umetanga mbali, nimekufuata wewe uliyekata tamaa, nimekufuata wewe unayelia na kuomboleza kila wakati, umekosa tumaini. Hata tukikwambia habari za Yesu hata uelewi. Natamani rudi kwa baba yako. Ni yeye peke yake mwenye kufariji, ni yeye peke yake mwenye kutia moyo, ni yeye peke yake atakayetembea na wewe wakati mgumu wa matatizo yako. Atakuletea malaika watakuwa pamoja na wewe. Hata wakati mwingine unaweza kusema, yani huyu ni shujaa. Sio shujaa rafiki yangu, sio shujaa na wala sio jasiri, ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu, ni neema.